Mbembe niite mbembe, mimi sipendi jina ingine. You're my lady, my sweetie keki, my chocolate, one and only.
E bwana, mambo vipi mtu wangu? Hii ni Dabaso Sultan Updates, na leo ndani ya Dabaso Sultan Updates tutakuwa tunaangazia msanii mchanga, msanii ambaye anafanya vitu vikubwa sana kwenye industry ya mziki wa Kenya. Na si mwingine ni Shad Mziki. Shad Mziki ni msanii ambaye ameanza mziki kwa sasa, tukiangalia kwenye social media accounts zake bado namba zake ni ndogo. Tumeona kupitia ngoma yake ambayo inatambulika kama Wajue ni Wewe, track ambayo inapatikana kwenye album yake ambayo ameitoa hivi mwakani inayojulikana kama Sherehe ya Disemba. Hii ngoma bwana, tumeiona imetusua sana kwenye mitandao. Tumeona ka uniqueness fulani ambako huyu jamaa nako analeta ladha ya mziki ambao ni wa kitofauti sana. Kwa sasa msanii huyu tunaona ni mdogo, lakini kwa miaka ijayo akiendelea na consistency hii hii, atakuwa anafika mbali na industry ya mziki wa Kenya utakuwa unafika mbali. Hivyo basi huyu ni msanii ambaye watu wanapaswa kumwangazia zaidi kwa sababu ni msanii mdogo lakini vitu vyake ni vikali, ngoma zake ni kali, ni zina uniqueness fulani, zina ladha tamu. Kwa hivyo tuendelee kumpatia support. Kwa sasa ameshabwaga video yake ya Wajue ni Wewe iko pale YouTube, na ngoma yake tayari imekuwa ikitrend pale TikTok. Huyo ndo Shad Mziki ambaye anapaswa kuangaziwa kwa sasa kwenye wasanii ambao ni wachanga ambao wanainukia kwa nguvu zaidi. Endelea kufuatilia Dabaso Sultan Updates, tutakuwa tunakuletea updates ambazo zina trend hapa Kenya. Kwenye mitandao yangu ya kijamii utanipata kama Dabaso Sultan, TikTok, Instagram Dabaso Sultan na YouTube pale Dabaso Sultan. Fika, subscribe, follow, alafu tutakuwa tunasonga zaidi.
Ogwela joma sandi go kodgi ni bunde pok aduoko kanisi mama yo. Muda unasonga ila roho.